Ni furaha tu, ni siku ya wananchi na mwananchi mwenyewe ndo mimi.
Ndio wewe.
Ndo mimi.
Umeona upande pia alivyosajili, unasemaje babu?
Wa usajili unatoka wapi?
Umeona yule Okra yule?
Yes, kama tumewashinda usajili.
Mtoto mbaji yule.
Yule tayari yule kule kale kwao hana kazi. Na ndio maana kaja Tanzania.
Hana kazi.
Hana kazi kule, hana ishi.
Wanasema Bigirimana alikuwa amestaafu soka Uingereza ndo amekuja kwenu.
Ah, we, nani anakudanganya?
Acha kabisa.
Wewe, mambo yapo uwanjani.
Sasa babu, kwa usajili huu msimu huu mmemaliza ligi bila kufungwa, unasemaje?
Mwaka huu tumemaliza bila kufungwa, lakini suluhu zilikuwa nyingi. Lakini tegemea mwaka unaoanza hakuna suluhu hata moja.
Hata moja.
Hata moja na kuahidi.
Nje ndani.
Nje ndani. Au ndani nje.
Kimataifa je babu?
Kimataifa ndani kote. Sitaki suluhu hata moja.
Sitaki suluhu kabisa. Bwana, umetisha sana babu.
Asante sana.
Yes, nje ya gate hapa mashabiki kama ambavyo unawatazama wako wengi sana ambao leo ni kama party, leo ni furaha kabisa, wanaenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawatazama wachezaji wao waliosajiliwa wapya msimu huu, lakini pia wanapata nafasi pia ya mambo mengi sana. Ni kama party vile, sio mechi na Vipers. Ndio maana unaona wazungumzi sana kuhusiana na Vipers ambao wametoka kule nchini Uganda kwenye mechi ya kirafiki, lakini ni kama mtoko vile weekend kama hii ambao wanaitumia vilivyo kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Mko vizuri mambo?
Vipi? Safi.
Mko bomba?
Yeah.
Umetoka wapi?
Temeke.
Ni hometown kabisa. Kabisa kabisa. Bwana, jezi zenu watu wanaziponda ponda, lakini mimi naona kama nzuri yetu.
Anaiponda huyo kwa sababu ya kaka haijafika ndio maana anaiponda ya Yanga.
Watani zenu kama jezi wazitoi toi kidogo.
Watatoaje na kati na Sports Pesa? Lazima kwanza wabandue na pasi.
Wanazo mpya bwana, wanazo mpya bwana.
Zimekuja na Sports Pesa ndio maana wanabandua. Wana mpya. Hamna. Ziko wapi? Ziko wapi hizo mpya?
Wanajivuta vuta kujitambulisha.
Ndio nakwambia hivi zina Sports Pesa.
Kwa hiyo wanafanyaje?
Wanapiga na pasi.
Wanapiga na pasi.
Ndio.
Kesho kutwa. Sare bado inakuwaje mambo?
Ni mkubwa.
Mzigo mkubwa.
Mzigo ni mkubwa. Kwa hiyo yeye sasa wao sasa walichokifanya ni kukaa kila mtu jama hapa. Basi wanazibandua Sports Pesa ile hiyo waweke mbeti. Leo.
Sawa bwana, cha mwisho leo kwenye utambulisho ungetamani mchezaji gani leo? Yaani amekuvutia sana sana kuja uwanjani.
Mimi wote wachezaji wangu, afu wote nawapenda.
Wote.
Hakuna anayemzidi mwenzie.
Ni Mayele akina Aziz Ki, Bigirimana wote.
Wote ni wachezaji wangu.
Sasa kama msimu huu mmemaliza ligi bila kufungwa kwa usajili huu, mnaashiria nini wananchi?
Yaani yajayo yanafurahisha kwa sababu kama mwaka jana tulimaliza msimu bila kufungwa. Basi mwaka unaokuja ishara hivyo hivyo utaendelea hivyo hivyo.
We, amisi Onyango aje kwenu.
Wewe.
Kidogo. Haya, poa poa. Umetoka wapi? Mmependeza na jezi zenu kweli kweli. Umetoka wapi?
Umetoka Mbagala.
Mbagala. Town kabisa na mjini. Sawa bwana, leo ungetamani mchezaji gani amekuvutia sana kuja uwanjani?
First on top.
Feitoto. Wewe? Wote?
Wote.
Bwana, mambo vipi? Fresh kabisa.
Shwari.
Bwana, siku kama leo ni mtoko nini, mambo yanaenda vizuri sana. Kinachokuvutia sana kwenye klabu yako ya Yanga ni nini?
Yaani vitu vingi of course kulingana na kikosi ambacho tulichosajili msimu huu ni kikosi kizuri. Tuna ingizo jipya la wachezaji wengi sana kina Aziz Ki, kina Morrison. Kwa hiyo natarajia of course kwamba kuona mambo mengi kwa msimu ujao.
Tofauti ya Yanga ya msimu huu na kwa usajili huu, mwaka jana amemaliza msimu hamjafungwa, na kwa usajili huu unaiona wapi? Unaiona wapi kwenye mashindano kwanza klabu bingwa na kwenye ligi kuu?
Of course kwa msimu na of course kwa
It's not a game, it's a rich thing.